Kwa hiyo Ibilisi ndiyo mtu wa mwanzo kumuasi Mwenyezi Mungu, ndio dhambi ya kwanza hiyo baada ya kuumbwa Adam. Awalu maasia, historia inasema haya ndo maasia ya mwanzo baada ya kuumbwa Adam. Maasia ya mwanzo ilikuwa nini? Kibri. Na ulama wanasema kullu maasia asluha alkibr, maasia yote asli yake ni kiburi. Kiburi ndo asli ya maasia yote. Maana asingesema Ibilisi kwamba mimi ni bora kuliko yeye, hapa ndo alikuwa ameingia katika jambo linaloitwa kibri, min ausa'il abwab, milango mipana kabisa ya kibri ni mtu kumdharau mwenzake. Ibilisi hapa anamdharau Adam. Sasa ukijikuta na mtu wa dharau dharau, ujue kibri imekita mizizi katika moyo wako. Allahu akbar. Mtume alipoulizwa mal kibru ya Rasulullah, ni nini kibri ewe Mtume? Mtume akasema alkibru, maana ya kibri batru lhaqi wa ghamtu nnas, ni kukataa haki na kuwadharau watu. Ule ukweli unaoambiwa we ukaukataa kwa sababu zako unazozijua mwenyewe, labda alosema hana kitu, alosema hakuendeendei vizuri machoni, hajajaa kwako wewe, aliyesema ile haki anatoka mahali fulani, wewe ukakataa tu, kumbe mtu mwenyewe alosema huyu, ukakataa tu nani haki alosema, ukakataa. Wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu wengine. Ukikuta mtu ana sifa hizi za kudharau dharau, ujue kibri imeshakita mizizi. Ibilisi amelaaniwa kwa sababu ya suala zima la kibri katika moyo wake.